Happy New Year 2023, mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari 1. Bad news to Deputy President Rigathi Gachagua as MPs gang up to impeach him because of his bad behavior. Welcome to Sam TV News and remember to subscribe. Naibu Rais Rigathi Gachagua yupo taabani baada ya wabunge kuungana pamoja na kuweza kuunda mswada ambao unatazamiwa kumuondoa afisini miezi 4 pekee baada ya serikali yao ya Kenya Kwanza ambayo yeye ni kinara msaidizi kuchukua usukani. Mswada wa kujadili tabia ya naibu rais Rigathi Gachagua utafikishwa bungeni na wabunge wote wa Kenya Kwanza pamoja na wale wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, mrengo wa upinzani, kuweza kumfunza Gachagua tabia pamoja na viongozi wengine ambao ni rais pamoja na naibu rais wake watakaochaguliwa kuelekea ama kwa miaka ijayo. Wabunge hao wameweza kukasirishwa na jinsi bwana Gachagua amekuwa akitema cheche zake za maneno za kejeli za kukashifu pindi tu anapokirimiwa nafasi ya kuweza kuhutubu. Tangia kuingia afisini na tajiri wake Rais William Samoei Ruto, Bwana Gachagua amekuwa akituhumiwa kuendelea kumchamba kinara wa upinzani Raila Odinga pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku Wakenya wakisema kipindi cha siasa kimeweza kukamilika na sasa ni kipindi cha serikali kuweza kutimiza matakwa. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuonya iwapo atahitaji aendelee kusalia mamlakani, aweze kuangazia masuala muhimu kama vile kutimiza ahadi za kampeni na kuacha tabia ya kuwakejeli viongozi ambao hawakuweza kubahatika kushinda katika uchaguzi uliopita, na badala yake asuluhishe tatizo la uchumi mbaya hapa nchini, tatizo ambalo linawasibu Wakenya. Wakenya wengi watahitajika kungoja mpaka mswada huo kuweza kuwasilishwa bungeni kuona hatima ya bwana Gachagua iwapo atakuwa impeached. Hata hivyo, licha ya hayo yote ya kung'olewa kwake Rigathi Gachagua afisini kuendelea hapa nchini na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, naibu rais huyo Rigathi Gachagua hajaweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia swala hilo ambalo wabunge wameweza kupanga dhidi yake ya kuweza kumtimua afisini kutokana na jinsi yeye wanatema maneno yake anapokirimiwa nafasi ya kuweza kuhutubu.
The Honorable Rigathi Gachagua, I will bring a motion in parliament to impeach you.
Je, kulingana nawe mtazamaji, unaona kwamba mswada huo wa kuweza kumtimua Gachagua afisini utaweza kufaulu bungeni? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa maoni yako na rejea na matukio mengi zaidi. Simo Ezra, Sauti ya Taifa.